Hujambo mpenzi mtazamaji na karibu kwenye televisheni yako unayoipenda ya Langata TV. Siku hii ya leo tulipata nafasi ya kuzuru afisi za NGCDF Langata Constituency. Kuna shughuli ambayo inaendelea kutoka jana ya kufanya bursary applications. So kutoka jana walifanya bursary, leo wamefanya tena, kesho watafanya. It's about 4 days for both 5 wards. And from about the turnout tumeona watu wamejitokeza ili kusaidia watoto wao kupata the bursary ili at least wapate kwenda kwenye shule. Tumekuwa like jana tumekuwa na more than 2700 people and there are 167 people who missed the forms and walihad kuandikishwa kwenye kijikaratasi kwa upande mwingine for future reference ili waone venye watapata usaidizi. Na pia tulipata nafasi ya kumwongelesha Mheshimiwa Jalango mwenyewe kulingana na ile kazi ameanza kufanya kwenye Langata constituency. Hapo awali kwenye msimu wa Krismasi pia tuliona aligawa chakula kwa wodi zote Langata constituency na watu walipata na kukuwa na malalamishi yoyote. Ningependa sana pia kuingilia hii maneno ya NGCDF. Tuliona sana kuna watoto wanaenda like wanafunzi, kuna wazazi na kuna masaa ambao walikuwa narauka yenye sio ya kawaida. Hata wazazi wao wenyewe warauki hivyo asubuhi wakienda kutafuta kazi. Tulipata kuna wale watu wengine wanaamka saa 9, kuna watu wanaamka saa 10, kuna watu wanaamka saa 11 majira ya asubuhi ili kwenda kupata huduma za NGCDF siku hii ya leo. And nilikuwa impressed sana ili niulize maswali na nijue what pushed them to do like to wake such early in the morning to go look for NGCDF bursaries. Also I thought that kulingana pia na maisha venye sahii maisha imepanda, I think pia ilisukuma watu wengi sana kwenda kutafuta NGCDF bursaries. So tumekuwa na video tumefanya tukiwa kwa ground, so maybe nakwambia usitoke, nakwambia usiwe na pupa kwa minajili yule ambaye ana pupa hadiriki kula tamu. So this is the responsible team for today's process. Wamekuwa wakifanya hii kitu kutoka jana, wako na leo bado kesho, then kesho kutwa. So maybe we ask them how the process been na watuelezee tu wenye wamekuwa na changamoto ama wamekosa kuwa na changamoto kwa siku ya leo. So let me take Dismas, the manager, tusikie from him first, then we'll go round.
Thank you so much for visiting us in this process. It's a good exercise that you want to highlight what's happening in Langata. So the process started yesterday. It was launched by our patron, Honorable Felix Odiwuor Jalango.
Yes. Yes.
And so far, this is our second day here.
Yes.
And the numbers we are recording are amazing.
Okay.
It means that people here want to invest in education, and we want to partner with them also.
Yes. Yeah.
Mheshimiwa Jalango's ambition or manifesto to Langata people has been education, education, education.
Yes. Okay.
Because if you look at Langata, we have three major informal settlements.
Yeah. Yeah, sure.
We have Iris, where we started yesterday.
Yeah. Yes.
We have Kijiji Southlands, and we have Raila Village.
Yes. Sure.
We have a great challenge about education.
Yeah.
So that's why actually we gave them the first 2 days to be specifically for them so that they can apply in good numbers.
Yeah. Yes.
And the number we recorded yesterday, and even today, as you can see, the line here is amazing.
Yes.
So we encourage guys to come with the little resources we have. We'll make sure that the committee in charge works well and give everybody a chance to have education.
Asante sana. Ndugu yangu, what can you say about all the process from jana to leo?
Mheshimiwa anasimamia utu na watu, na ukiangalia saa hii Kenya mzima mwenye saa hii anapatiana applications za bursary kwa wabunge wote ni Mheshimiwa Jalango peke yake.
Yes.
Although tuko na challenges ile kidogo, but ile si sana juu unajua pia mwananchi pia kucontrol ni ngumu. But jana cooperation ilikuwa vizuri na watu wa High Rise. Leo nimeona watu wa Mugumoini pia waliingia hapa kuanzia saa 9. Mimi niliingia hapa saa 10 usiku na nilipata kama hapa ishajaa. Tumeserve watu jana, tuliserve over 2700 na leo pia tunatarajia kuserve over 3000 electorate. So kenye tuna encourage ni ile mheshimiwa anataka watoto waende wasome.
Na sisi kenye tunasimamia ni elimu kwanza, na tunataka hiyo watu wa Langata watoto wao waende shule bila kufukuzwa juu ya school fees. So far so good, the process is continuing. Tomorrow we'll be having other wards, like tomorrow we'll be having Karen ward, and then the next day we'll be having South Sea and Nairobi West. And we just request for the cooperation of electorates. Wakikuja tujipange tu ili hii process iwe rahisi. Yes.
Sawa sawa. Jinsi ambavyo amesema ni utu na watu, education is being given the first priority kwa hii administration. Maybe let's take the chairman, Bwana Chairman, can you compare like the process that we are doing from yesterday to today to the last previous regime?
The major difference is the number.
Yes.
The turnout is good.
Yeah.
The format, we've not changed much. And as I think from what you can see around, there's need.
Yes. Sure.
And it is because of the economic pressure that most people in the whole country are going through.
Yeah. Yeah.
So that's why you see this huge, huge, huge turnout.
Yeah.
And this exercise, I believe by the end of the exercise, that is at 3:30 p.m., I think the number will surpass this.
Sure.
So we really thank the people of Langata for their cooperation and understanding.
Yes.
It has not been easy. There have been challenges here and there, but we have not had any serious incident that we can record.
Oh.
Watu wamekuwa watulivu na wanachukua mwelekeo vile wanaongozwa. And we want to confirm to them that we are committed as a team to make sure that every applicant, whoever fills a form today, will be assured of getting the money.
Yes. Yeah. Okay.
Yeah, thank you so much.
Oh, thank you. Thank you very much for your time. So, Bwana administrator ama what manager, what can you tell us about the education thing? About you said like we have the informal settlements across Langata constituency. We have these kids who are coming without their parents, and maybe wako tu na mastakabadhi. How do you do it on the desk?
For kids or students without
Yeah, students, yeah, sure. Their parents, yeah.
parents, then we have guardians. So the guardians come with their ID numbers, any identification document.
Yes.
Then we have fee structure, and we have the latest transcripts.
Yeah.
That's what we are insisting on, because we need to give it this bursary fairly.
Okay.
That's what our committee sat down and they agreed. And I think is the better criteria to identify all these people.
Yeah.
Everybody here needs to get the bursary.
Okay.
And as you've seen around, there's need and there's urge for us to give bursaries out, because these people, they are looking for this education.
Yeah. Sure.
Education is the only thing which can uplift these families.
Yeah.
Education is the only insurance for these current parents. In future, they'll need these kids to support them.
Yeah, sure.
And that brings me to the debate which has been there about NGCDF or CDF matters being pushed by activists in court.
Yeah. Yeah. Yeah.
If you bring those activists here now, they'll look at these numbers and they need to ask themselves, what could have then happened if we didn't have these funds?
Yeah.
Because majorly even in Langata, we are committed that we want to give at least even 45% of the allocation to education, either through bursary or building new infrastructural facilities. So for the activists who have been challenging NGCDF, they need to come and see this line.
Sure.
And the question should be, who could have done this better? So we're actually appealing to the government that Treasury, that if we can have more allocation, even for NGCDF, even to be at 5% or 10, then I know we will, with the committees by the board and down here, we can do a lot and we can achieve a lot of things.
Yeah. Yes. Yeah. Sure.
The county just gave their bursary last week, which were people applied for, and that's not enough.
Yes. Yeah.
They were doing at least 600. And for us, even at yesterday, the first day, we got over 2,700.
Okay.
Today, we might surpass that to 3,000.
Yes.
So education is the only equalizer. We are requesting and urging the Treasury to give us more allocation so that we can actually give these guys something which is sufficient for education.
Yes.
Thank you so much.
Okay. Let the NGCDF be. That's from the manager of the NGCDF Langata constituency. So I would like again to ask another question to you. This is now to you.
Sorry?
This is a question now to you. We are having you as a youth in the administration. You are supposed to represent the youth who are coming from Langata constituency. So what can you tell us about, we are having these youths who are coming to for the bursary, but they are doing the university thing or the college. What can you take? What advice can you give these guys who are coming for the same, because you are youth as well?
There's no advice I can give them for now. What I can say, we need them here to come and register for this bursary.
Yeah? Yeah?
And also, youth starts from the young kids, and those are youths.
Yeah?
And we are seeing parents and guardians turning up in large numbers to make sure that all these children, they go to school. Yeah. So the better part, what I can say, they come, they apply. If you get the forms, just be assured that you are going to get your bursary.
Okay.
Yeah.
Asante sana. Ni foleni baada ya foleni na pia ni maswali juu ya maswali. Tumeamua tena tuchukue mtu mwingine ili tuone ni nini haswa wangependa kutuambia ama ni maoni yepi wanayo kwa hii shughuli ya leo. Tafadhali ungeweza tuambia jina yako na mahali unatoka, alafu ndo tuendelee na maswali.
Jina langu naitwa Everine Kerubo, ninatoka hapa Raila.
Naam.
Tuliamka hapa kukuja saa 11 mpaka saa hii ndio tunaendelea kupanga laini, hatujafika ndani tuone ni nini inaendelea huko.
Naam. Oh,
Ndio tunang'ang'ana na hii jua.
oh.
Yeah.
Sawa sawa kabisa. Nimeona kuna watu wengine wamejipanga vilivyo, kuna wengine walirauka saa 11, wengine saa 12, wengine saa 10, hadi wengine kuna wa saa 9. Na kuna wengine pia bado wamebeba chai, wengine wako na mkate. Wewe umejipanga kivipi ama wewe ushikwi na njaa, wewe uko tu
Mimi nimejipanga kiashora tu, kuashora na maji yenye nilikunywa kutoka kwa nyumba peke yake hivyo tu.
sawa?
Tangu asubuhi mpaka ning'ang'ane nione kama nitapata hiyo bursary nisaidie mtoto wangu.
Oh, sawa sawa. Twakutakia kila la heri na twakuombea mema. We wish you all the best kwa siku ya leo.
Pia we nimekuambia laheri na kazi njema.
Sawa sawa.
Haya, na mapolisi ndio wanatusumbua hapa kwa geti, wanatusukuma sukuma. Nashindwa Kenya inaenda wapi? Eh?
Kwani kuna uwezekano kuna mtu amepewa hongo hapo ukiona?
Hakuna hongo. Ni ile kusukumana ya wamama wa kijiji.
Ni kusumbua tu. Oh. Sawa sawa, hapo pia tunaelewa. But ni sawa sawa. Tutakuombea, tutakutakia kila la heri. Acha tungoje tuone na.
Kwa majina naitwa Steven Joseph Olugare Kisa.
Yeah.
Nimefika hapa kitu around 5:30. Bado niko kwa laini tu nikipanga foleni ili nifike ndani ili nifanikiwe kupata hiyo forms ndani.
Na una uhakika utafika huko ndani siku ya leo ama unaona ukienda bila fomu ama uko na uhakika utaipata?
Nina hakika nitaipata, ile lazima nisubiri pange laini ili nifike ndani.
Na juu kwa siku ya jana pia tulikuwa na foleni ndefu sana, watu walipiga foleni kweli kweli. Na hadi kuna watu wengine ambao walikosa fomu. Na bado unaona leo mlirauka saa 11, kuna wale wenye wanaingia saa hii. Unaweza waambia nini kwa kauli moja tu wale watu wanaingia saa hii na nyinyi mlirauka na bado mko kwenye foleni?
Langu ni kuwaambia wale wamefika wakati huu wasubiri tu, wapange laini, wafuate wale wako mbele, polepole tu tutafika tu huko mbele, kuliko kwenda kung'ang'ania kwa gate, mmoja anaweza umia, ilete tena hasara.
Sawa sawa, asante. Wacha tuangalie ndani pia tuone watu wa ndani nao wana maoni gani kuhusiana na haya ambayo yanatendeka kwa siku ya leo.
Okay.
Asante kwa wakati wako.
Sawa sawa, Tunashukuru.
I go by the name Gladys, Gladys Morata.
Yes. Yeah.
Natoka Raila Estate.
Yeah.
Nilifika hapa saa 10. Yeah, nilisikia kuna bursary huku za watu kutoka Langata. Yeah, so I decided to come here.
Okay. Na maybe ulifika saa 10, mbona saa 10 na maybe hata ungeamua ulale ukuje saa 2 ama hizo masaa zingine?
No, nilifika kwa cyber, then I saw a lot of people wakitoa copies, so nikaona ni wengi, so niliimagine nikikaa hapa hadi kitu saa 8 hapo na the weather in favor, so I decided to come earlier.
Yeah. Yeah. Okay, so inamaanisha uliamua kurauka ndo upigane na changamoto zenye ungepata siku ya leo. Na je, apart from kujaribu kuepuka changamoto ya leo, kuna changamoto yote umepitia tangu asubuhi venye ulirauka saa 10 asubuhi kuja ku apply bursary because hata sio kuchukua ni ku apply. Do you think kuna any complications umeona tangu uanze kuingia kwenye eneo hili?
Since nifike hapa, nilifika hapa mapema, but there were a lot of people outside there.
Yeah. Yeah.
Na so there were some people who came earlier, and then we had to wait till wenye wako in charge wakuje, so I had to wait.
Yeah. Okay. Okay, so hawa watu wenye walikuwa in charge, Wamekuja saa ngapi? Kama unaweza tuambia tu pia ndo tujue.
They came kitu 6 hapo.
And you are here by 4?
Yeah.
Okay.
So I had to wait till tukubaliwe kuingia. Then kwa line pia kulikuwa na a lot of cutting, watu kucut line, yeah.
Yeah. Okay. Okay, sawa sawa. Asante kwa kuongea na sisi. Mpaka siku nyingine. Thanks for your time about the process.
Thank you.
Yeah, my name's Mitch Odhiambo, Omiches Juma, the way wasee wananijua hapa mtaani.
Yes. No.
My view generally today is the process about today distribution of bursaries, it's somehow in good condition compared than yesterday. Like kama ungekuwa hapa jana, kulikuwa na lot of commotions, but for today at least there is order. Though kuna mavurutano kidogo kwa gate, juu watu ni wengi, that is normal, eh? Yeah, but generally today everything is positive. People are responding positively, pia wakipelekwa pale hivyo wasumbui. So for me it's a plus, yeah, kwa mbunge wetu.
So kwa siku ya leo umesema the office, the administration, they are doing their job perfectly.
Yeah, leo kila kitu iko sawa, hata the movement, yeah, kila kitu iko sawa.
With no mavurutano. Okay.
Yeah.
Then that's good.
Okay, so mimi kwa majina naitwa Siro Samson.
Importance of Yeah.
Leo nimetembea ofisi ya Mheshimiwa Jalango, mbunge la Langata.
Yes. Yes.
Nimeangalia exercise yote. Leo ilikuwa ward ya Mugumoini.
No.
Nimeona mpangilio iko sawa, ingawa watu ni wengi, lakini utaratibu nimeona imewekwa sawa sawa.
No. No. Mm-hmm.
Watu wetu wanaendelea kushughulikiwa.
Okay.
Nimeingia mpaka pale ndani, nimeangalia clerks also wako sawa sawa kabisa, kazi yao wanafanya vizuri.
No. Yes. Mm-hmm.
Kwa hivyo tunaomba tu mheshimiwa asukume hiyo pesa ya NGCDF itoke mapema ndio watoto wetu waende shule, sababu ukiona watu wamekuja wengi hivi ni kuna matumaini.
Yes. Kweli kweli. No. No.
Kama ingekuwa kuna matumaini wangekuja, lakini juu wako na matumaini ya kupata bursary watoto waende shule, ndio unaona wamejitokeza kwa wingi.
Mm-hmm. Mm-hmm.
So tunashukuru mbunge wetu, kazi yake inaonekana ni kazi mzuri na aendelee hivyo.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Na kama mtamfikia pia mwambie wakati kama huu anapita anasalimia wananchi.
Sawa sawa.
Sawa sawa.
Niko poa kabisa.
Tumekusubiri sana, wananchi wamefurahi, wamekuona.
Ehe.
Hali yako vipi?
Tuko sawa. Lines ziko refu, bursary zinaendelea. Leo ni siku yetu ya pili. Hii ward inaitwa Mugumoini Ward, one of the second largest wards in Langata, and tunataka kuhakikisha kuwa kila mtu amepata bursary without fear or favor. Kila mtu apate.
Natumai kila mtu atapata. Ilisemekana kuwa watu waliweza kufika kuanzia saa 10 asubuhi, process imekuwa slow a bit kidogo, ndio maana kuna line mpaka saa hii.
Process hiyo slow, watu wako wengi kwa sababu watu wenye wamekuwa served pia wako wengi sana, so wanavyoendelea sisi pia tunaendelea, tunahakikisha kuwa kila mtu anapata, kwa sababu verification pia inafanyika pale ndani.
Ningetaka kujua maybe so far unaweza tuambia watu wangapi wameweza kufaidika, wameweza kusubmit pesa zao.
Jana tulipata watu zaidi ya 2,000. Leo tunatarajia tena watu wengine zaidi ya 2,000 au watakuwa 4,000 kwa sababu jana ilikuwa High Rise, leo ni Mugumoini. Hizo ndio wards kubwa zaidi hapa Langata. Kisha tutakuwa na watu wa Karen watakuja, alafu watu wa South C na Nairobi West.
Malizie.
Ndio tunataka kuhakikisha kuwa around 6 to 8,000 residents of Langata wamepata bursary.
Nataka kujua maybe okay. Unalalamiki kidogo, kuna wale ambao maybe wazazi wamekuja hawana ID, maybe kuna wale watu ambao wametuma maybe hawana documents moja mbili tatu.
Unajua hii bursary pia iko na ukora mingi. Sasa verification tu ndio inaendelea pale. Ukiwa verify, ukiwa na documents zote ambazo tulikuwa tumeitisha, bursary utapata bila kubaguliwa.
Tunaona pale kwenye post yako ulisema kuwa pia mtu akiweza kuapply more than one bursary, because kuna wazazi ambao wamekuja na ID za wazazi wengine na maybe wako na watoto wengine.
Si vizuri, si vizuri. Kila mtu one person at least, serikali ikikushikilia mtu mmoja, tafuta ya huyo mtoto mwingine jamaa. Watu wako wengi na pesa pia iko kidogo. Allocation yetu is not big. We have around 50 million shillings to give to more than 8,000 people. So you can imagine how crazy that is. Na hapa tunapatiana bila ubaguzi, bila kuangalia ukabila, bila chochote. Tunahakikisha kwa kila mtu, bora umepanga line, wewe ni mkazi wa Langata, mpiga kura wa Langata, utaipata kura yako, utaipata bursary yako.
Okay, maybe kwenye hiyo bursary form tumeangalia pale, hatujaweza kuona maybe kuna page ambayo inaweza kuonyesha wanatarajiwa kupata shilingi ngapi ama sponsor pesa ngapi.
Unajua ita range, eh? Kuna wale wa university, kuna wale wa primary school, kuna wale private, zinakuja tofauti tofauti, but the lowest will be around 5,000 with the highest going up to almost 20,000 kulingana na ni shule gani, Fee structure inakaa namna gani.
Okay, nimeweza kuongea na wakazi wa Langata, wamefurahia sana, wanakupatia sifa sana, umeweza kufanya kazi na wazazi pia umeweza kushikilia mkono. Wewe kama mheshimiwa, unahisi vipi kuweza kutumikia wananchi ambao walikuchagua wewe?
Sio kazi rahisi, ni kazi ambayo ametupa Mwenyezi Mungu na tunashukuru sana kwa nafasi ya kufanyia wananchi kazi. Inafika pali tena tena, si uongozi tu, it is almost a calling. It is a big thing than just kuhudumia watu. Hii ni kuitwa na Mwenyezi Mungu mwenyewe, wakati unahudumia watu kazi na watu wanafurahia. Ni hiyo ni mkono wa Mwenyezi Mungu.
Wale ambao maybe watakosa fursa ya kuja leo ama kesho ama kesho kutwa?
Kesho tuko na wodi nyingine, tuko hapa paka the next 3 days, kwa sababu leo kila mtu atamaliziwa, kila mtu amgumugoini leo wote, paka hii line itaisha, kila mtu atapata, kila mtu atapata, hata iwe ni paka saa ngapi, lazima tumalize in the next 3 days.